Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tiffah au Latifa Dangote, mtoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz, jana waliweza kuingia live na mama yake, huku akiweza kutoboa siri iliyopo kati ya mama yake pamoja na baba yake Diamond. Sasa katika live hiyo tuliona Zari the Boss Lady aliweza kushangazwa na binti yake huyo kuweza kuvujisha siri iliyopo kati yake yeye pamoja na Diamond. Na as you know kwamba watu wengi mashabiki ya sasa wa Zari na pamoja na Diamond wamekuwa wakitamani kuona Zari pamoja na Diamond wakirudiana, lakini huyu mtoto bwana ameweza kutoboa siri hiyo na kusema kwamba my mom and my papa wako katika mapenzi au sio, au wanapendana, they in love. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe fulani ambao Tiffah alikuwa anataka waambie mashabiki. As you know, kwenye live mashabiki wamekuwa wakitaka kujua kuhusiana na issue nzima ya Simba pamoja na Zari, na kwamba je, ni kweli wanatoka au vipi. Lakini sasa ilikuwa ni surprise, na pia tuliona the way ambavyo mtoto huyu aliweza kutoboa siri hiyo na kusema kwamba Diamond pamoja na Zari wana mahusiano na mahusiano yao yapo real, ni kweli kabisa yako real. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kitendo hicho kiliweza kumchanganya Zari na kuweza kuistopisha live hiyo na kusema kwamba inabidi aweze kwenda katika kitanda na akalale kwa sababu haya mambo hayatakiwi kwa yeye kuzungumza, ingawa inavyoonekana ni kama Zari alikuwa anataka mtoto huyu aweze kuzungumza ukweli kwamba je, ni kweli baba yake pamoja na mama yake they are in love. Hii ilikuwa kama ni triki inavyosemekana kwamba Zari atakuwa aliitumia kwa ajili ya kumtumia binti yake kwa ajili ya kuweza kutoboa siri hiyo kwamba je, ni kweli yeye pamoja na Diamond wapo katika mahusiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Zari kuweza kujiweka karibu sana pamoja na Diamond. Na hii ni mara nyingine. Kuna mara ya kwanza tuliona Tiffah akiweza kusema kwamba papa and my mom wako katika ndo akazibwa mdomo na mama yake asizungumze, lakini kwenye hiyo live ameweza kufunguka na kiukweli ameonekana kufurahi kabisa, na pia ni kitu ambacho kinaonekana kama Tiffah anapenda sana kuona mama yake pamoja na baba yake wakiwa katika furaha tena. Kwa hiyo inaonekana mtoto anatamani kuona baba pamoja na mama wakiwa pamoja. As you know, wamekaa separate kwa muda mrefu kidogo, almost kama 2 years, ni zaidi ya miaka miwili wakiwa katika mahusiano, wakiwa katika yani wametengana, yani kila mtu akiwa anafanya mishe zake. Kwa hiyo Tiffah anasema kwamba inawezekana kabisa kwamba wakarudiana, na kama mtoto amezungumza, najua mtoto aweze kuzungumza uongo, lakini kiukweli ameonekana kuwa confident na pia kutoboa siri hiyo ambayo ilikuwa iko katika vichwa vya watu na walikuwa hawajui je ni kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi iko 50-50. Tunamwona yuko na Dark Stallion, tunaona wana hang out na vitu kama hivyo, na jana tuliona waliweza kuwapokea wageni katika nyumba yao, lakini sasa tukawa tunajiuliza kwamba je, kama yuko na Dark Stallion anachozungumza Tiffah ni ukweli au ni kiki? Kwa sababu drama zimekuwa ni nyingi sana, na hasa hasa ukiangalia mashabiki wengine wakisema kwamba Zari anakuwa akimtumia Tiffah ili kuweza kujiweka karibu na Diamond. Unaona, kwa hiyo anamtumia Tiffah ili aweze kujiweka karibu na Simba. Ni issue ambazo zinazungumziwa na haters wa Zari. Sasa Mange Kimambi na Karma Story, hao ni watu ambao wamekuwa wakiweka wazi kuhusiana na jambo hilo kwa wanavyofikiria wao. Lakini kwa the way inavyoonekana ni kama mtoto huyu ni mkubwa, ashakuwa mtu mkubwa kidogo, ingawa sio mtu mzima lakini ameshakuwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anakuwa anavielewa vinavyoendelea kati yake yeye pamoja na wazazi wake, na anaelewa sasa, ashaanza kujua kwamba upendo ni nini, mama yuko na baba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba amekuwa na anajua kwamba mama na baba sasa hivi wapo pamoja, mama na baba sasa hivi hawako pamoja, na hawezi kuzungumza uongo kwa sababu always kutaka kujua ukweli wa mambo lazima umuulize mtoto kama alikuwepo katika eneo la tukio au kama kitu hicho anakifahamu. Kwa hiyo inaonekana Zari ameamua sasa kuweza kumtumia Tiffah aweze kuongea na mashabiki na aweze kuzungumza ukweli, na ukweli tayari uzungumza kwamba Diamond pamoja na Zari wako katika mahusiano ya kimapenzi, na kila akijaribu kuongea ukweli au kujaribu kuelezea amekuwa kizibwa mdomo. Unaona kizibwa mdomo kwamba asithubutu kuendelea, kwa sababu akiendelea ataharibu, na akiharibu itakuwa sio vizuri. Tunao kwamba Diamond sasa hivi yuko kule nchini Marekani, na tunaona yuko na maproducer wakubwa, yuko na wasanii wakubwa kina Snoop Dogg, wasanii kama kina Akon, wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Simba anataka kujiandaa kutoa album yake. Kwa hiyo Zari pamoja na mwanae Tiffah wako kule nchini South Africa. Kwa hiyo kitu wanachotaka kukifanya ni kwamba wanataka kuonyesha watu kwamba bwana sisi ndo tuko pamoja na papa Diamond. Kwa hiyo huo ndo ukweli, na Zari ni kama ametumia ujanja hivi kuweza kuelezea hisia zake kwa mashabiki kwamba kwa hiyo Tiffah Dangote ameweza kumsaidia mama yake kazi, na kama ni kweli atakuwa ametumwa na Zari au labda ameagizwa na Zari kuweza kuzungumzia issue hii hapo, atakuwa amemsaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zari aweze kuzungumza kwa mdomo wake kwamba yupo pamoja na Simba, lakini ameamua sasa kutumia triki na akili nyingi sana kuhakikisha kwamba ujumbe wake unafika, na ujumbe wake tayari ushafika, na tayari Tiffah ashadondosha ukweli mzima, na tayari watu sasa hivi waanze kujiandaa tu, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo Tiffah amezungumza alichokiona kwamba anakijua kuhusiana na mahusiano yake, mahusiano ya Zari pamoja na Simba. Yapi maoni kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.